Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Rugarema, ni mwenyeji wa mtaa huu, nimejenga huku, ninakaa huku Ndembezi. Tumekuta maiti ziko juu. Baada ya uchunguzi imegundulika kwamba manispaa wale watu wanaokufa bila ndugu ndo wanakuja kuwazika huku, lakini katika kuja kuwazika huku hawaziki ipasavyo. Wanachimba kaburi la futi 1.5 alafu unamweka binadamu. Matokeo yake ambao ni mbwa pamoja na fisi ndo wanakuja kufukua pale. Binadamu athaminiwe na kisha kufa. Sisi ambao tunaishi huku tunaathirika sana. Angalia watoto wetu, angalia watoto wetu ambao wanapita kwenda shuleni. Hivi ni hali gani watakayokutana nayo? Wanakutana na mzoga wa maiti ambao tena umeanza kuharibika.
Na mkono umeonekana.
Tunatoa tahadhari pale tumeokota mkono, tunatoa tahadhari sisi kwa serikali, manispaa, mkurugenzi hafuatilie hili swala, otherwise litaleta maneno makubwa sana, hata na ndani ya maeneo haya watu watakuwa na woga wakuwa wanapita. Uzembe huko manispaa. Manispaa ndo wenye mamlaka ya kustiri hao watu, lakini hawastiri ipasavyo. Wanatakiwa wachimbe kaburi ambalo linaendana na binadamu futi 6, 7 mpaka 5. Wanachimba futi 1.5, unamweka binadamu. What is the meaning of that?
Mimi kwa jina naitwa Peter Bernard Joseph, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Butengwa, kata ya Ndembezi. Leo asubuhi majira ya saa moja kama na robo hivi, mimi wakati naamka nyumbani najiandaa kwenda kibaruani kwangu, akaja mwananchi wangu akaniambia, jamani mjumbe, kuna tukio huku. Nikamuuliza tukio gani? Anasema kuna kiungo cha binadamu, mkono wa binadamu umeonekana kwenye nyumba ya jirani Mama Milka. Akaona hili tukio la ajabu sana. Nikakimbia kwa wajumbe wenzangu nikawaita, tukaenda kwenye tukio. Kufika pale kweli tukakuta ni mkono wa binadamu ambao umetafunwa nusu, umeshatafunwa na wanyama, na tumekuta mbwa anaendelea kutafuna. Baada ya kufika pale tukafikiri labda kweli, tukajiuliza huu ni mkono wa binadamu au ni kongoro? Tukawa tumepata mashaka hapa, tukasema ngoja tuende kwanza kwenye makaburi kwa sababu yako jirani pale tu na kwenye mkono uliko okotwa. Tulipofika pale kweli tukakuta mbwa wapo kwenye kaburi kama mbwa sita hivi wanaendelea kutafuna. Kaburi liko wazi, limeshafukuliwa, utumbo wote wa binadamu haupo, umebakiza mbavu tu. Nafikiri baadhi ya waandishi wa habari wamefika wakapiga picha, wataona wenyewe kwenye picha. Basi baada ya kufika hapo, mimi nikampigia kwanza mwenyekiti wa mtaa mwingine wa jirani yangu, ambako kwa sababu tukio la kwanza limekotwa kwenye mtaa wangu na makaburi kwenye mtaa wa pili, nikampigia mwenyekiti wa mtaa wa pili. Baada ya mwenyekiti kumpigia hakuja. Basi nikaendelea taratibu zingine, nikampigia mheshimiwa diwani wakati ya Ndembezi. Mheshimiwa diwani akaniambia niwapigie polisi. Polisi nikawapigia. Bahati nzuri polisi kwa kweli hawakuchelewa, dakika 15 nyingi walikuwa wameshafika. Baada ya kufika hapo tukaendelea taratibu. Kwa kweli viongozi wakubwa wamefika tu ambao hata wengine siwajui, lakini wa manispaa hakuna aliyefika hata mmoja. Basi baada ya kufika pale wakatuomba sisi wananchi tufanyeje, tusaidiane kuchimba kaburi jingine tukazike mwili wa marehemu jinsi uliokuwa nje. Wananchi wameitikia utii wa sheria bila shuruti. Kwa hiyo ndio hiyo iliyotokea kwenye mtaa wangu kwa kweli. Uzembe kwanza mara kwa moja kwa moja kwanza huko manispaa, kwa sababu yale makaburi yanazikwa na watu wanaozikwa na manispaa. Manispaa ndio wametiwa, mtu aliyemweka kuchimba kaburi hajachimba kaburi. Hawezi kuchimba kaburi la futi 1. Hiyo sio kuku, ni binadamu. Pale kuna matabaka jumla, kuna makaburi ya tabaka kama 4. Kuna ya Wakristo, kuna ya Waislamu, kuna ya wapagani ambao hawana dini lakini wana ndugu, na kuna wale ambao wanazikwa na manispaa hawana ndugu. Sasa hili tukio limetokea kwenye eneo ambalo wanazikwa watu wa manispaa ambao hawana ndugu. Kwa kaburi la binadamu urefu unaanzaga futi 6. Sasa hao wamechimba futi 1.